Kubwa, nataka kusikia huyu jamaa anataka kuongea nini. Wewe mwanaume wewe. Wewe ndio nataka kuongelelea. I want to talk to you. Hey, I want to talk to you peacefully. Hivi wewe ule mtu anachukua bibi na mtoto, baadaye unamdharau. Kwani wewe umepatana na bibi ya mtu, msichana mtu vizuri, mrembo, alipata mimba kwa bahati mbaya, maybe alioleka mahali na bwana yake akakosana akatoroka, or maybe bwana yake hataki afanye majukumu ya mtoto na akatoroka pale, maisha imemshinda pale. Umempata na kuja na kuexplainia maneno yake, mimi niko na watoto wa sita, niko na watoto 10, niko na watoto wawili. Unakuja unampenda, Umempenda, baadaye unaanza kudharau hao watoto wake tena. Sasa ulikuwa unampenda, ulikuwa unataka kulala na yeye ili muanze kumdharau ama ulitaka? By the way, wanawake kweni wakini sana, wanaume ni wapumbavu zaidi. Sio wote, wengine wapumbavu. Yaani kitu nataka kwako ni kitu kidogo sana. Yaani mwanaume kama wanaume akiona msichana, ameona msichana kuna kiuno kama kiuno ya pino, kiuno ya inakaa kama kiuno ndogo hivi, alafu matako imekuwa kubwa kama matako ya bees. Umejua bees? Alafu huyu msichana lazima nimlale na yeye. Lazima nilale na yeye. Umeona huyo mwanaume atajifanya, atafanya juu chini, atafanya kila kitu. Atafanya kila kitu hadi lale na wewe. Mimi nikishajua wewe ni malaya, wewe ni girlfriend yangu na wewe ni malaya, umpenda wanaume, unajua kitu nitakufanyia? Nataka nikupee siri hapa mwanaume. Si umejua girlfriend yako amependa pesa, amependa wanaume. Wewe fanya hivi, tafuta rafiki yako mzuri. Na make sure huyu rafiki yako ako na kaswende. Na make sure huyu rafiki yako ako na syphilis, gonorrhea. Alafu lipa huyu rafiki yako, mlipe. Mpe kata 20,000 hivi, aenda pay yule demu yako 10,000, 8,000 nabaki nayo. Unajua pesa, msichana akiona pesa ni kama anakaa kama umbwa ambayo imeruhusiwa nyama. Anaingia kwa box. Hakikisha huyu mtu rafiki yako ambaye ako na kaswende, ampe, alafu mwachane na yeye. Hiyo ni funzo kwa wale wanawake wanapeana tu namba zao kwa kila mwanaume. My friend, mwanaume akisema the moment umempea namba yako immediately, the moment umempea namba yako immediately, he will start seducing you, he will start sending you money, atakuweka karibu, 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 karibu hadi uende mkalala na yeye. Na ilikwambia mwanamke ni mtu ambayo anaweza acha yule mwenye anamfanyaga majukumu kila siku, na anaenda kwa yule anamnunulia tu kitu ya 100 bob, amelala na yeye. Mimi ni kiumbe dhaifu. Pumbavu. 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 Mimi nilikwambia kama huna biashara na mtu, kama umfanyi kazi na yeye, kama unini, kama there's no need of giving out your number to a man whom you know very well that this person is going to destroy your life. Imagine wewe unang'ang'ana huyo mtu unang'ang'ana na yeye, unaona ni mrembo hivyo, umempata akiwa na manyoa kila mahali na makwapa kama makwapa ya nyoka. Wewe unang'ang'ana, unasema umempenda, na mtu ambaye alibreak virginity yake alimpea tu Jolly Jazz. Jolly Jazz ya 5 bob.
Hata kama ni Jolligas na kakek moja ya 10 bob. Sasa the guy only use 15 shillings to break her virginity. The guy use only 15 shillings, 15 bob to break her virginity. Alafu wewe mwanaume wa mtu wapumbavu wewe unang'ang'ana na ma 50K, ma 100K, sijui unamspoil. Omera, spoil who loves you. Don't just spoil everyone. Spoil a lady who loves you. Back to when? Look back to men. We men. Unajua hao wasichana mnasema ni masingle mothers, hao ndio wamebaki saa hii wa kuoleka. Hao ndio tunawaoa sasa. We dharau tu hao. Unapata kasichana ka mtu pia matako ni flat na keupe na keusi na mrefu kama bilingoti, na matako inafika kwa mgongo huku, na mapaja, hata mapaja hujui mpaja iko wapi na matako iko wapi, na mguu kama mguu ya duck pia. Na atakutana na msichana mzuri, msichana mwenzake ako na mtoto pale, na kudharau, hata huyo ako na mtoto. Wewe unasema una mtoto na umetoa mimba kama 7 mimba, umetoa mimba 7. Heri yeye ako na mtoto. Wewe umetoa mimba 7. Omera, mtu mwanaume, mtu msichana asikudanganye hapo nje. Umepata msichana matiti, msichana yoyote ambaye matiti yake imeanguka. Hata kama una mtoto, maybe ulizaa ukakufa, maybe that's good. Na kama unajifanya wewe una mtoto na umedunga sindano hapa, ati wewe unasema sasa wewe ni virgin. Omera bwana, virginity yako ilikuwa break na 15 shillings. Yule just ya 5 bob na cake ya 10 bob. Yeah. Yes. So wewe kama umekuja unakuja hapo unajifanya oh mimi, oh mara mimi, oh mimi sina mtoto. Uko single, uko na mtoto? Hapana. Uko na mtoto? Ile wewe umekaa tu unakaa unamuuliza wewe uko na mtoto? Ah, mimi hapana. Una keka hapa huna? Hauna mtoto kivipi? Msichana akwambia hana mtoto, mwambie, muulize huna mtoto kivipi? Alizaa akakufa ama hajai zaa tangu azaliwe? Akikwambia hajai zaa tangu azaliwe, muulize. Na sasa mtu anakuambia hajai zaa tangu azaliwe na matiti inafika kwa mapaja huku. Mimi sijai zaa tangu nizaliwe. Muulize kwani wewe ndio uko tofauti na wanawake wengine? Kwani wewe Mungu alikuonea nini? Mbona aliamua tu kuchukua hiyo udongo ame create hiyo matiti yako ikuwe ndefu hivi na una mtoto? Be careful with such kind of person. Huyo ametoa mimba mingi, ametoa mimba mingi na akaweka sindano. Sasa hiyo matiti yake ndio anaweka wanaume wanalamba. Mwe, mwe. Pumbafu. Zaa, enda uzae bwana, zaa. Watu wanazaa. Na usizae watoto wanapita 3. Na watoto pia sio bad. Zaa ukijua utawalea. Kama unaona boyfriend wako ama mume wako, mtoto mmoja tu inamshinda kuleta, hata kumnunulia nguo, kumnunulia chakula inamshinda. Omera, funga hiyo nini yako. Shh. Funga fallopian tube. Funga. Apige kichwa, apige kichwa. Mbona uzai? Wewe ile lea yule kwanza ndio nitazaa. Wacha yule. Na single mothers, nyinyi ndio kusema sasa. Unajua wale wana wife materials wote wako kwa mabwana zao. I wonder mtu ako na 40 something years hapo nje alafu anasema ni wife material. Mmeja kutupima bangi bwana. Mtoto mpumbavu mjinga unatupima nani akili yetu bwana. Wewe acha ujinga. Acha ujinga bwana.